Interesting. You need to watch it. One resident who hails from Amagoro, Trans Nzoia, Kakamega County, has improvised a new way of ferrying residents across the dangerous Nzoia River using tyre tube. Edwin Obaga uses a spade as an oar to ferry a maximum of 5 people across the more than 50 feet deep river as a source of livelihood. Elvis Kosgei now reports.
Ni ile uzito ya maji na wale watu wa hata ni wengi hawa watu usiku.
This is Amagoro area in Trans Nzoia County. It's a normal day for one Edwin Obaga at his workplace.
Si afadhali hata basi tukae bila hata president Kenya mzima.
The loud sound of water flowing and the depth of River Nzoia does not deter him from achieving his goals. Goals purpose to secure the community from the glaring jaws of death. Four pieces of wooden sticks and 2 by 3 interwoven 3 inches sticks support an inflated tyre tube with a piece of tattered sack, which covers the tube's mouth to cushion the passengers from getting soaked. This is what Obaga uses every day to ferry more than 500 people across the river in search of their daily bread.
Kwa tunavuka, kumbe tube inazama. Sasa tukajijaribia tu sisi wenyewe ndio tukajishika kando ndio tukatoka. Bure tungekufa kabisa. Sasa hata nina roho iko inastuka hata karibu nikufe.
Kuvukisha hapa ni hatari. Nilikuwa navukisha mama mmoja na kijiko ikatoka ikaanguka kwa maji, na hiyo kijiko ndio inakusaidia kuicontrol maji ukaweze kuvuka. Ikabidi tena ninaogelea na nimeshikilia tube, maana nikishuka niwachilie tube ataenda na maji.
Residents of Amagoro pay him up to 50 shillings per trip to cross this dangerous swollen river. To Obaga, this is his source of livelihood.
Watoto sisi wenyewe hata tunashangaa, serikali yetu haitukumbuki jamani, kweli haki ni hatari, tusaidie kabisa.
Tube nilianza na kuvukishia shilingi 50, shilingi 25 kuenda, 25 kurudi.
But what made Obaga to improvise this structure, which uses a spade as an oar to ferry a maximum of 5 people per trip?
Kuvuka inakuwa mpaka mtu aende Spencon ama aende Moi ndiposa aende kutafuta kibarua. Nikaona ai, hiyo jambo ikanikera, ikanisumbua kwa muda mrefu.
Sometimes this tyre tube can be pricked by sharp objects while ferrying residents across River Nzoia. This to Obaga is a major challenge because River Nzoia has killed more than 70 people when it floods in recent times.
Wachukuu yangu wanataka wakule, na mimi sasa sina namna nyingine, na ni shamba yangu nikitoka sichwezi.
Hata gavana akakuja mahali hapa akasema atatusaidia, lakini akasema hapa mahali parefu hawezi. Tukampeleka tena huko chini atusaidie, baada akasema tena ni parefu. Sasa tumebaki tu changamoto.
Our efforts to reach the county chiefs for comment were fruitless. Wewe bwana, tunatokaje bwana? Elvis Kosgei, KTN News, in Amagoro, Trans Nzoia County.